Na leo kwenye maiki nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogezea Rena kutoka Bongo Media 1 is all about ujio wa kolabo mpya kati ya mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania pamoja na mkali all the way kutoka huko Lagos nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Patoranking. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na duniani kote. Lakini pia kwa wale mashabiki wa mtu mzima Patoranking all the way kutokea huko Lagos nchini Nigeria, bana tarajieni kusikia ngoma pamoja umandani akisimama mtu mzima Alikiba pamoja na mkali Patoranking kutokea huko Lagos nchini Nigeria. Kama unakumbuka tu mtu mzima Patoranking pamoja na msanii Alikiba walikutana kwa mara ya mwisho kwenye msimu wa Coke Studio Africa ambapo mtu mzima Patoranking alifanya cover ya ngoma ya mtu mzima Alikiba, lakini pia Alikiba akaja akafanya cover ya ngoma ya mtu mzima Patoranking, ambapo mtu mzima Alikiba aliua ile kinoma noma, lakini pia mtu mzima Patoranking naye pia aliua ile kinoma noma alipofanya cover ngoma ya mtu mzima Alikiba, na baadaye wakafanya ngoma pamoja. Na ukizungumzia miongoni mwa ngoma ambazo zimepata views wengi pale katika YouTube channel ya Coke Studio Africa ni pamoja na ngoma ya Patoranking featuring Alikiba, au sio? Na this time, na kama anavyokuambia, hii ni collab ambayo ilitajwa kwa miaka mingi sana kwamba huenda ingetokea, lakini mwisho wa siku mashabiki wa mtu mzima Alikiba walisubiria kwa muda mrefu, lakini hawakuona ngoma pamoja kati ya msanii Alikiba featuring Patoranking. Lakini this time ninavyokusanua ni kwamba tayari kolabo hiyo imefanyika, so kama wakula tu kusubiria siku ambapo ngoma hiyo itatoka official. Na miongoni mwa vitu ambavyo nakwambia kwamba kwa asilimia 99 ngoma hii tayari imefanyika ni kwamba Alikiba ameshare moja video clip ambayo inamuonesha akiwa studio za mtu mzima Patoranking. Lakini pia kama unavyoona right now kwenye skrini yako, hii ni video clip ambayo inamuonesha mtu mzima Alikiba akiwa studio akiandaa ngoma zake ambazo zinapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo itaachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021. Lakini pia katika hii studio ambayo unamuona mtu mzima Alikiba kama unavyoona right now kwenye skrini yako, ni studio ambayo ni ya mtu mzima Patoranking. Lakini pia Patoranking na pia kaja akashare video clip ambayo inamuonesha mazingira haya ambayo mtu mzima Alikiba yupo, na kama unavyoona right now, huyo ndo Patoranking kwenye skrini yako kama unavyomuona akiwa kwenye studio yake. Lakini pia hii studio ndio studio ambayo mtu mzima Alikiba pia kaonekana kiwepo. So bila shaka kama nilivyokuambia, collab hiyo tayari imefanyika na itakuwa ni ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu mpya ya mtu mzima Alikiba ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya mwaka huu wa 2021. Una mtazamo gani kuhusiana na kolabo hii ambayo watu wengi wamelisubiria kwa muda mrefu, kwa miaka mingi kidogo, wakiona ni kitu gani ambacho Alikiba atakifanya pale ambapo watakuwa wamekutana na mtu mzima Patoranking. Lakini pia we binafsi unaamini kolabo hii itakuwa na mkali kiasi gani au itafanya maajabu kiasi gani? Bana, usipite tu bila kuacha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia kwa wale mashabiki ambao hamfahamu ni kwamba Alikiba Rena yupo huko nchini Nigeria, lakini pia ameweka kambi pale nchini Nigeria kwa muda wa wiki mbili. So kuna mambo mengi ambayo Alikiba naamini kabisa atakavyorudi nchini Tanzania atakuwa amekamilisha. So zile kolabo ambazo mashabiki wengi wa mtu mzima Alikiba walikuwa wanazihitaji kwa muda mrefu ni kwamba right now mtazipata, kwa sababu Alikiba tayari yupo nchini Nigeria, lakini pia ameweka wazi ya kwamba atakaa wiki mbili, ambapo kwa asilimia kubwa albamu yake mpya itakuwa imekamilika. So we shabiki, kamka wakula kusubiria mikwaju juu ya mikwaju, ngoma juu ya ngoma, kwa sababu naamini kabisa kutakuwa na kolabo nyingi tu. So hii tu ambayo mimi binafsi nimekutajia, huenda kuna kolabo zingine ambazo Alikiba atakuja nazo kwa mwaka huu wa 2021. Na miongoni mwa artist ambao wamekuwa wanatajwa ni pamoja na Wizkid, mtu mzima David Adeleke all the way from Lagos nchini Nigeria, lakini pia amekuwa anatajwa mtu mzima kama Patoranking, lakini pia kuna wasanii wengine kibao ambao right now wamekuwa anatajwa kuhusishwa kufanya kazi na mtu mzima Alikiba. Na bila shaka albamu mpya mtu mzima Alikiba itakuwa ni albamu ambayo ni ya moto, sio kitoto, kwa sababu humo ndani kutakuwa kuna ngoma nyingi ambazo Alikiba atarelease, lakini pia kutakuwa kuna kolabo nyingi ambazo mashabiki wengi wa mtu mzima Alikiba walikuwa wamemisi kwa miaka mingi kumuona Alikiba akifanya kolabo na wasanii kutokea huko nchini Nigeria. Lakini pia kuna mashabiki wengi wa mtu mzima Alikiba ambao wao walikuwa wamesusa kabisa kusapoti kazi za mtu mzima Alikiba, lakini this time kama anavyokuambia wamerudi tena na wameibuka kwa kasi kweli kweli, na hii ni baada ya mtu mzima Alikiba kuweka wazi ya kwamba right now ameweka kambi kule nchini Nigeria. Na kama nilivyokuambia before, naamini kabisa album mpya mtu mzima Alikiba itafanya maajabu mengi sana, na mashabiki wake right now ni mashabiki ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakitabiria makubwa, wakisema kwamba Alikiba atakuja ku break records kupitia album yake mpya ambayo itatoka ndani ya mwaka huu 2021. Lakini pia wengi wao wanatarajia kumuona Alikiba ambayo mwandani atakuwa amebadilika ile kinoma noma. Na kama nilivyokuambia before, jina langu mimi naitwa Christ Boy _TZ, lakini pia usisahau kuacha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, ukiniambia we binafsi unatarajia albamu hii ya mtu mzima Alikiba itafanya maajabu kiasi gani, lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na kolabo ya Alikiba featuring Patoranking all the way from Lagos nchini Nigeria. Dondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye, see you next time.